Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, napenda kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Askofu Emmanuel Nsekela Mwakandulu, askofu wa makanisa ya Baptisti Dodoma. Leo hii napenda tushirikishane kuhamasishana hasa juu ya CCT Day. Ndugu zangu, jina hili CCT kirefu chake ni Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Na jumuiya hii ilianzishwa mwaka 1934 kwa lengo la kutuunganisha Wakristo kuwa na nguvu ya pamoja na kujiona kuwa sisi ni ndugu na si maadui. Sisi ni watoto wa Baba mmoja ambaye ni Mungu wa mbinguni. CCT ni jumuiya ambayo ina wanachama wake, na chama chochote au jumuiya yoyote ni wanajumuiya walio hai, tena sio uhai wa pumzi tu, bali uhai wa mawazo yao, ada zao na michango yao kwa ajili ya kuimarisha umoja wetu miongoni mwa Wakristo wote walio ndani ya CCT. Hivyo basi, kazi ya kuijenga CCT ni kazi ya kila Mkristo aliye ndani ya makanisa wanachama wa CCT. Ndugu zangu wapendwa, napenda kusema kwamba kila Mkristo anapaswa kujua kwamba anao wajibu mkubwa wa kuchangia maendeleo ya CCT na kuimarisha kazi kubwa inayofanywa na CCT. Kazi mojawapo ya CCT ambayo nimeishuhudia kwa macho yangu ni kutoa elimu ya haki na ustawi wa mtoto. CCT inafanya kazi kubwa ya kuyakumbusha makanisa na serikali kwa ujumla wajibu wetu wa kumlinda mtoto na kumwandaa kuwa kiongozi bora wa kesho. CCT inasema tukiwalea watoto wetu vizuri leo, wakati huo huo tutakuwa tunaijenga Tanzania imara kesho. Pia nimeshuhudia CCT ikiwatetea yatima na wajane, jambo ambalo ni jema sana, kutoa semina na kwa watu mbalimbali juu ya kuwatetea yatima na wajane wanapoonewa na kudhulumiwa haki na stahili zao. CCT inafanya kazi kubwa sana. Hayo niliyoyasema ni machache sana. Tunapaswa kuiunga mkono kwa kila Mkristo mwanachama wa CCT kwa kuchangia michango na ada zetu. Ndugu zangu wapendwa, wanachama wenzangu, tunapaswa kujua kuwa hakuna umoja wote usio na sababu ndani yake. Katika umoja tunashirikishana baraka, tunashirikishana vipawa vyetu na neema mbalimbali za Mungu. Pia tunapaswa kujua lengo la umoja wetu ndani ya CCT ni utume wa Injili, yaani kuambia watu habari njema za Yesu Kristo. Hivyo basi, mtu hawezi kuingia katika umoja huu wa CCT bila kufanya jambo lolote. Ni lazima tuwe na jambo la kufanya, kwa sababu umoja huwa unatunzwa kwa kujitoa sisi wenyewe na kutoa michango yetu ya aina mbalimbali. Kama vile siku ya CCT Day tunakuwa na sadaka maalum. Hivyo basi, napenda kuwakumbusha na kuwahamasisha ndugu zangu wanachama kuwa siku ya CCT Day Kila Mkristo mwanachama wa CCT afanye jambo kubwa kwa kutoa sadaka yako kubwa tofauti na sadaka yako ya kawaida kwa ajili ya kuimarisha umoja wetu ndani ya CCT. Na siku ya CCT Day kwa mwaka huu itakuwa tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022. Mungu awabariki sana kwa jambo hilo.